Miongoni mwa stori ambazo zinasumbua sana hapa nchini Tanzania ni pamoja na stori ya msanii wa picha nchini ambaye alituhumiwa kwa kuchoma moto picha ya Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa baada ya kukamatwa huko mkoani Mbeya, alipelekwa mahakamani na hukumu ikatolewa ambapo ilitakiwa kufungwa miaka 2 jela au faini ya milioni 5. Sasa unaambiwa baada ya kukamatwa tu kuna mchango umeendelea na kijana huyo amechangiwa shilingi milioni 6.5 ili aweze kulipa faini na aachiliwe kutoka jela. Na Watanzania kupitia mitandao ya kijamii yaani X zamani ikiwa kama Twitter na Instagram walijitokeza kumchangia Shadrack Chaula mwenye umri wa miaka 24 ili aweze kulipa faini yake. Sasa alikamatwa kwa madai ya kurekodi video ya mtandaoni iliyomuonyesha akichoma picha ya Rais Samia Suluhu Hassan huku akimtukana kwa maneno. Sasa mimi nataka kuungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na uchumi Hamduni Maliseli kuzungumza kuhusiana na swala hili kiundani zaidi. Swali langu la kwanza, pengine kwa nini Watanzania wamejitokeza kumchangia kijana huyu?
Hakuna alofanya tafiti kujua kwamba ana ndugu wangapi. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba wale wenye kuchanga milioni 9, milioni 10, milioni 11, milioni 6 kwamba si ndugu zake. Hapa masa lazima tuangalie sana kwamba ndugu hawakubali ufungwe hata kwamba una makosa. Hapa lazima tulione hilo la kwanza. La pili, kuna watu wa umri wake, rafiki zake, marafiki zake na waliodumu naye pengine katika mafunzo na kwingineko, ambao pamoja na kukosea wanasema mtoto akiingia mkono hukati. Sio kwamba akifanya hivyo ndo wasimsaidie, hapana. Kwa hiyo nao
Lakini nataka nikukatishe kidogo. Umesema hatujui kijana huyu ana ndugu aina gani, lakini kwa taarifa zinazotoka ni kwamba Watanzania kupitia mitandao ya kijamii Twitter, X kwa sasa pamoja na Instagram ndo wanajitokeza kumchangia Shadrack Chaula ili aweze kutoka jela.
Nachokisema kwamba yule mwenye kuendesha hiyo mitandao, wale wenye kama katika mitandao na kuchangisha ni watu wana influence kiasi gani, hilo lazima ulijue. Kuna watu ambao wamezoea, wana ile tabia to die with the temple spirit, yani wale wakianzisha jambo mtu ambaye wanamwamini wako tayari kwenda naye dhiraa kwa dhiraa, hatua kwa hatua, hata kwenye shimo la burukenge. Hata kama alikuwa amekosea watamuunga mkono, asipokosea watamuunga mkono. Hao watu wapo na wala sio ajabu na wala si vibaya, kwa sababu mahakama ilimhukumu kutoa faini ya milioni kadhaa au kufungwa jela. Sasa inawezekana kwamba wanamchangia kwa sababu wanafikiri mbele ya safari akajirekebisha. Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, kufungwa si jambo jema. Kwa hiyo wale wanaojitolea kuhakikisha kwamba anatoka jela, si kana kwamba wanamchukia rais au wanampenda sana rais, hapana. Ni swala tu la kwamba mtoto akinyea mkono au ukati. Kwa hiyo mimi nafikiri sioni kama jambo la ajabu, ni jambo la kawaida kabisa kutokea. Nani anafurahia mtu kufungwa? Ni basi ni mambo ya idara. Hilo la jambo la pili. Jambo la tatu ni siasa, kwamba siasa zinaweza zikatengeneza mazingira namna hiyo, kwamba watu wakaelezwa au pengine mwenye kumtaja adui yako vibaya, huyo ndio shujaa, na watu wakishamwona fulani ndio adui kisiasa, basi inajenga mazingira hayo na kuaminika. Kwa mimi sioni kama kuna tatizo lolote. Mimi nafikiri hiyo ni tabia tu ya watu ambao watu wanapendana, wanaona kwamba jambo fulani linaweza likawa salama kwa jinsi fulani na akatoka, basi wala hakuna shaka yoyote. Nasikana kwamba wanaochanga labda wanamchukia sana huyu, wanampenda sana, hapana. Vile vile wanaweza kutaka asikae jela kwa sababu kufungwa si jambo jema. Ni tabia wa Tanzania kupenda na katika ila kila tatu na mwisho ni kwamba kama nilivyosema, siasa, kwamba watu wanaamini katika upinzani haswa wa mwelekeo wa kijana yule, labda ni mwanachama wa chama fulani, wanaweza wakamchangia kwa kuona mwanachama wao anakwenda kufungwa. Na hili si jambo la ajabu, ni jambo jema vile vile kwamba atoke gerezani asifungwe, lakini siamini kama wanamwambia akitoka akatoka tena, maana atafungwa tena na anaweza akafungwa zaidi na kutoza faini zaidi. Kwa mimi nafikiri mambo haya wala yataki kupata hata sura tofauti, hapana. Walomtoa ndani mle nao ni watu wazuri, na wala hakimu hakuwa na ugomvi naye, alikuwa anatimiza utaratibu wa sheria kawaida. Lakini labda nikumbushe jambo moja ambalo unaweza ukalishangaa kwa wasikilizaji wetu.
Ndio.
Rais Mwinyi, marehemu Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, Aliwahi kwenye hafla fulani kupigwa kofi na kijana mmoja na nafikiri alikuwa anaitwa Dibagula kitu kama sikosei. Dibagula alimpiga kofi Mzee Mwinyi, lakini alipompiga kofi kilichotokea ni kwamba Jalala akiwa rais, alafu alikuwa kwenye hafla ya kidini na akapigwa kofi, na bila shaka aliangukiwa na mkono wa dola wenye nguvu, kwa sababu tena unaweza ukafa pale, ana bahati yake tu kwamba hakufa. Lakini baada ya kwamba amekamatwa, ametiwa korokoroni, Mzee Mwinyi mwenyewe, acha mtu mwingine kuchanga, aliwaambia watu wa sheria kwamba bwana mwacheni tu, labda alipitiwa na kadhalika. Kwa hiyo labda tulijenge ili na watu warejee katika kumbukumbu wajue. Na yeye ndo kapigwa, achilia mbali watu ambao wanaweza kuchanga fedha, yeye kapigwa tena, rais wa Jamhuri ya Muungano, tena mtu mzee, tena shehe, tena mwenye heshima kubwa, lakini alifika pahala akasema jamani mwachieni. Unaliona hilo jambo na kweli akaachiwa. Na sio aliachiwa lini, lakini alikaa sana. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida yapo, na watu yaangalia mambo katika sura tofauti na kutafuta njia nyepesi pengine ya kumaliza mambo, na pengine katika kutoka kwake huyu kijana atakuwa amejifunza jambo fulani, sababu jambo alilolitenda si jambo lenye kukubalika kisheria na ni jambo lenye kuvunja heshima, hairuhusiwi kisheria. Hakuna mtu ambaye anatakiwa kuvunja sheria makusudi, na sheria hii imetungwa na Bunge na sheria ya Bunge ikatengeneza utaratibu ndio ikawa sheria. Kwa hiyo labda hoja inayokuja ni kwamba unataka kuniambia watu wanafurahia watu wengine kuvunja sheria? Katukanwa leo rais au amechorwa picha yake, kesho itachanwa ya kwako, kesho kutwa itachanwa ya kwangu, kesho kutwa itachanwa ya mtu mwingine.
Na ndio hicho kitu ambacho tunajiuliza kwamba kijana ni mchora picha, anachoma picha ya rais huku akizungumza maneno ya kashfa, jambo ambalo kimsingi ilibidi sheria ifuate mkondo wake. Sasa tukisikia watu wanamchangia na amechangiwa milioni 6.5, tunakuwa na maswali, pengine huyu kijana ni nani, lakini pia hii ina tafsiri gani hasa? Nini kimejificha hapo Hamduni? Kwa sababu nimesikia pengine ni mambo ya kisiasa, yawezekana ndio, lakini hii ina tafsiri gani?
Tafsiri yake ni hiyo, hakuna tafsiri nyingine, hakuna tafsiri nyingine mpya. Kachana picha ya rais, wamemkamata wakamshtaki, akahukumiwa, alafu akahukumiwa faini. Makusudi ya sheria ni kwamba yalitazamia kwamba atalipa faini, hakuweza kuipata kwa wakati ule wakati wa gerezani. Sasa wanamchangia ili atoke, kwa sababu hukumu yake imekuwa na njia mbadala kwamba anaweza kaachiwa akatozwa faini akaenda zake, au akafungwa akikosa kutokana na kosa alilofanya. Sasa jitokeza watu kumchangia ili atoke, hili sio jambo la ajabu, ni jambo sahihi. Inaweza kuambatana na siasa, lakini pia na huruma na kadhalika na kadhalika. Lakini tatu, kwamba kuna watu wengine leo akamatwa mvuta bangi fulani ambayo inachukiza kila mtu bangi, kwamba bangi ni mbaya, lakini utaona watu wanakwenda kumdhamini kule polisi. Huyu anavuta bangi, anakwenda kudhamini.
Ndio.
Mtu mwingine kaua, anakwenda, si maana yake kwamba wanaunga mkono kule kuua kwake, wanamhurumia yeye kama yeye, unasikia bwana. Lakini la mwisho ni kwamba wavuta bangi wanaweza kwenda kumtoa mvuta bangi mwenzao kwa sababu wanaona jambo hili linafanana fanana lile wajalifanya. Nini kwamba wenyewe hawajakamatwa tu, walio wanaolifanya wao ndio lile gerezani. Kwa hiyo wanafanya kila jitihada kama kuna upenyo wa sheria ili kuweza kumtoa na kadhalika na kadhalika. Kwa msingi huo basi inawezekana kuna watu katika vyama vya siasa ambao wanaunga mkono jambo hili kwamba atukanwe au achaniwe picha na kadhalika. Kwa hiyo hawa nao wana utaratibu wao, ndio maana labda wanachanga kama ni kwa utaratibu huo, lakini mimi sina imani na hilo. Mimi imani yangu inaelekea katika kule kumwonea huruma kwamba alifanya kitu asichokijua na kimemgharimu, wacha tumtoe atakao.
Na hata kama ni jambo la kisiasa kama ambavyo unazungumza, lina manufaa gani? Linaongeza nini kwenye siasa?
Siasa hainufaiki, lakini nakuwa wamejenga mioyo ya watu wa namna hiyo kuonyesha kwamba tuko tayari, hata mkipata matatizo tuko tayari kuwasaidia. Inajenga ujasiri wa kifedhuli, ndio ni yake kujenga ujasiri wa kifedhuli kwamba jambo hili hata yani watu wasiogope, hasa walio katika mrengo ule, kwenye mrengo sio mlengo, walio katika mrengo ule wasiogope jambo lolote, wachukulie kwamba hata ikitokea kwetu sisi au kwa mwingine mwenzetu tuko tayari sisi. Kwa hiyo hilo ni jambo tu linawajenga wao, kama linakusudia hivyo, linawajenga wao katika fikra na mwelekeo kwamba wanaweza mambo fulani yakafanyika na hivi na hivi na yakenda, wala hakuna shaka, alimradi tupo.
Ni kujenga, ni ukamikaze fulani, ni kujitoa muhanga kwa watu, ni bomba kwa wale wenye kuzoea hii lugha, lakini nimetumia kamikaze kwamba hiyo ndio lugha iliyofahamika zaidi katika misingi ya kivita na kijeshi na Ni kwamba ni bomba kwa maana ya lugha nyepesi tu, bomba kwa maana ya lugha nyepesi tu.
Ndio.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.